Wahenga walishasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu kati ya FEI Toto na klabu yake ya Yanga, sasa mambo yanaonekana kumalizika, kwani mchezaji huyo ameonekana maeneo ya Jangwani akijiunga na wachezaji wenzake, kitu ambacho kimeleta tafsiri ya kwamba mambo yote yatakuwa yamemalizika. Awali ikumbukwe TFF walitoa ripoti yao iliyoeleza kwamba FEI Toto bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga kwa mujibu wa mkataba, ingawaje mwanasheria aliyekuwa anamsimamia FEI Toto alieleza kutoridhishwa na maamuzi ya TFF na hivyo kutaja kwamba maamuzi ambayo yangefuata ni kwenda mbele zaidi, yani CAS. Mpaka sasa tunaweza kusema kwamba ishu ya FEI Toto imetamatika na mshindi ni klabu ya Yanga, ingawaje hadi muda huu bado FEI Toto hajaweka wazi na hajazungumza jambo lolote lile kwamba ni nini ambacho kimezungumzwa, pengine masuala ya kimaslahi yamerekebishwa au la. Hakuna aliyezungumza, si mwanasheria wa FEI Toto wala si ndugu wa karibu wa FEI Toto, na FEI Toto mwenyewe anaonekana hataki kabisa kulizungumzia jambo hili. Moja kwa moja wananchi wameshinda, na sasa rasmi FEI Toto anaendelea kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Dondosha maoni yako kwenye comment section.